Diaspora. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, tuache siasa kwenye maisha ya Watanzania wenzetu. Ni lini serikali itatambua Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora? Tuache kutoa ahadi kila siku. Tena nasikia mwakilishi yuko hapa. I hope amekuja ile straight ya jaja kisiasa, kwa sababu wenzake anaowawakilisha wanalia sana kule. Sisi tumekaa kule, tuna mawasiliano kule, tunajua kilio chao. Hata hapa kwenye simu na mawasiliano ya kutoka diaspora, baada ya wao kujua kwamba leo kinaenda kuzungumzwa nini, wametoa nao changamoto zao, wanataka tuzizungumze humu. Wanachotaka watu wa diaspora ni kuruhusiwa uraia pacha kama ambavyo uraia pacha huko katika nchi zingine. Wapewe uraia pacha ili waweze kushiriki kujenga uchumi, sio tu makongamano, mara kualika Zanzibar, mara kualika wapi, mara kualika wapi. Turuhusu sasa uraia pacha, wakati umefika, ili watu hawa waweze kushiriki uchumi wa nchi. Na sasa wanaanzisha hawa watu wa diaspora wanaanzisha kitu inaitwa Tanzania Global Diaspora Council, TGDC. Sasa tusije sisi na mawazo yetu tunataka kuwasaidia vipi, sijui kuwashirikisha vipi. Wale nao wana exposure, wamefunguka, wanajua wanachokitaka. Sasa inatakiwa tutambue, na ni serikali niambie imejipangaje kufanya nao kazi hiki chombo kipya cha diaspora cha Tanzania Global Diaspora Council ambacho kinaenda kuanzishwa na hawa Watanzania wenzetu katika kusaidia kujiintegrate kwenye masuala ya nchi yao ambao wanaipenda, kwa sababu otherwise mtu kama kashapata uraia wapi wapi anaweza akaamua kuendelea na maisha na kusaidia kujenga kuleta maendeleo kwenye yale maeneo, wakati tungewapa fursa wangeweza kufanya hivyo katika nchi yetu. Hatuna ajenda ya pamoja kwa diaspora. Mzee Kikwete alipokuwa anaenda nje aliwashawishi experts wa Tanzania huko nje warudi kujenga nchi yao, lakini utawala huu uliofuata ukawageuka na kuanza kuwanyanyasa. Mfano ni yule mama Juliet Kairuki wa TIC. Kikwete kaenda kumshawishi South Africa, kaacha kazi yake nzuri, kaacha kila kitu kilicho kizuri kinachoendana na weledi wake, kaja nyumbani kusaidia kutenga. Leo unamwambia kwamba hatuwezi kukulipa huo mshahara mkubwa. Hivi alikuja kwa makubaliano gani kutoka South Africa? Anakuja hapa, tunakuja tunawageuka. Wengine waliambiwa warudi kujenga nyumbani na kuwekeza, wakaanza kurudi kwa wingi, wanajenga nyumba, wakajenga majumba, wakafungua biashara. Leo hii mara waziri wa ardhi anasema hawa sio raia halali, kwa hiyo mali zao zitataifishwa. Tunawatia uoga wa Tanzania wenzetu hawa, wakati walikuwa wangeweza kushiriki vizuri sana katika masuala yetu ya uchumi na kujenga nchi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Asante sana mheshimiwa.